Kung'ang'ana. Eh. Sawa na salimiana. Mimi na
Jina langu ni Gideon Toimasi na leo niko eneo la Ewaso Onkidongi. Nimekuja katika sherehe ya kitamaduni ya watu wanaitwa Ilkimaiyan ambayo ni rika yangu, na tumekuja tukisherehekea hiyo tamasha, na niko hapa nikileta siasa za Azimio hapa, na tuko nyuma ya rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya Raila Amolo Odinga, tukisema kwamba anatosha, na tumesema kwamba we need to have His Excellency Kalonzo Musyoka as the Deputy President of the Republic of Kenya. We know his deeds, we know what he has been able to do in the past. He's one very intelligent man. We know that he is a person with a lot of integrity. We know that he is corruption free. And we want to tell Azimio la Umoja One Kenya Alliance that we are standing on a three-legged stool, and we are saying that our priority number one is to have His Excellency Kalonzo Musyoka akikuwa naibu rais wa Kenya tunapoelekea katika uchaguzi. Tunasema hivi kwa sababu Kalonzo Musyoka is a national leader. We know what he has been able to do, and we know that he is one person who is very just, somebody who stands for that which is rightfully ours, na tunasema kwamba tukae nyuma yake tukiwa Azimio la Umoja. Na hapa katika Masaini tunasema kwamba tupige siasa za amani, tusikuwe na hii porojo mingi, kwa sababu ni Mungu atachagua kiongozi baada ya sisi hapa chini kupiga kura. Na ninaitwa Gideon Toimasi na niko katika chama cha Wiper. Asanteni.